Allah akuhifadhi kijana wetu na kujalie kheri nyingi sana, na sisi tuko nyuma yetu na tutakupa moyo uendelee kuhifadhi mpaka umalize Qur'ani nzima. Sema amin kwa nguvu, sema amin, Sema amin tena, Sema amin tena.
Amin. Amin. Amin.
Haya, nenda.
Uwezo wetu, lakini atupe taufiki yake yeye ili kuweza kulifanikisha jambo hili ambalo kwamba liko mbele yetu. Na tukiwa tuko katika mwisho wa jambo letu, ndio tunataka kutoa matokeo. Lakini mwanzo, kabla ya yote, nilisema wale vijana wana maksi 200 kwa 100 na zitatoka kadiri ya atakavyozitoa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza na maswahaba wake, akasema watu wote wataingia peponi isipokuwa yule atayekataa. Maswahaba wakamwangalia Mtume, wakamtazama, baadaye wakamuuliza, ya Rasulullah, ni nani ambaye kwamba anakataa kuingia peponi? Akawaambia, atakayeingia peponi ni yule atayenifuata, na yule ambaye atakuwa kinyume na mimi basi atakuwa amekataa kuingia peponi. Na pale mtu anaziacha mwenyewe, hatuziachi sisi. Atakayekataa kuzifuata maksi 200 kwa 100 basi amezikataa mwenyewe. Na katika hayo nikasema mtu asomee sauti ambayo kwamba Allah amemjalia, usimwigize jaji. Sisi hatuangalii sauti mzuri, tunaangalia sauti ya mtu. Na kuna mmoja katika vijana aliosoma, alhamdulillah, hakushangiliwa kwa sababu hana sauti, lakini anatuongoza katika mashindano yetu ya leo. Na haya, jana nilikuwa katika sehemu moja kama hivi hivi, nikawaambia watu, sisi tulivyofundishwa katika majambo haya, jamani, msiangalie sauti, kwa sababu mkiangalia sauti kuna watu hawatopata hata maksi 2. Lakini mkiangalia sauti ya mtu ambaye kwamba ameumbiwa nayo, basi alhamdulillah. Na haya hata Allah ameyazungumza, tusiangalie sauti, isipokuwa akatupelekea kwenye sauti ya mtu mmoja tu, na hayo ni sauti ya punda. Kule akapiga mfano, hakuna mnyama mwenye sauti mbaya kama sauti ya punda. Ukifungua Qur'ani utayaona haya, lakini wote waliobakia wana sauti nzuri. Hata ukajiona sauti yako ikoje, basi ni sauti nzuri. Nikiendelea na hayo, kwa hiyo kuna vijana wengi tu wamefungana, lakini ufunganaji wao haukuleta athari, kwa sababu karatasi watakapopewa watasema mimi nimepata maksi 16 na huyu kapata 16, mfano huyu 16, lakini yeye ametangulizwaje? Kwa hiyo kilichoangaliwa kikubwa ni hifadhi. Kwa hiyo huenda baada ya kuchukua karatasi zao wakaenda wakalinganisha. Tulichokiangalia sisi ni hifadhi, kwa sababu hifadhi ndio mama. Amebeba maksi 60, waliobakia maksi 35 na maksi 5. Kwa hiyo huyu ukiwa umembeba wote mzima mzima, umemla ng'ombe na mkia wake, na alokula kuku na mkia wake, alokula ng'ombe atapewa hongera, kwa sababu ng'ombe ni mkubwa, kuku ni mdogo. Nafikiri inaeleweka. Kwa hiyo isije ukaona karatasi baadaye wakashushiwa majaji vidole. Hii ni kazi ngumu, lakini tunamwomba Allah atutofiki, na Allah amewachagua wale ambao kwamba amechagua. Ila vijana wallahi wamefanya kazi, hasa juzuu 5 wamefanya kazi. Kama leti mna pesa, lakini mimi hamna pesa, basi tungepiga harambee. Kuna vijana kama watatu hapa, basi tuwapatie angalau kila mmoja apate shilingi 10,000 ya kufuta machozi. Sijajua zawadi ni 10,000, lakini kama zawadi ni 10,000 basi na yeye tuingize katika zawadi.
La ni zawadi 100,000, basi apate angalau 10,000 ya kufuta machozi. Wamesoma vijana, wallahi. Wamesoma. Hii kazi tunaifanya sana, lakini vijana wamefanya kazi na Allah awape taufiki na wazidishie kadiri ya vile ambavyo. Kwa hilo hili, na hasa kwa walimu, kwa sababu walimu ndio wanajua kijana wangu hajafanyaje. Hilo tumeliangalia, na mimi nirudishe maiki kwa msaidizi wangu, ndiye ambaye kwamba atatutangazia matangazo hapa, na sababu tunagawana kazi, sitaki nichukue kazi hii mimi peke yangu, naye apate angalau tabaruku, aonekane na anatoka mbali huyu. Manzese nafikiri hapa natokea Manzese, ukimwona siku moja pata mwako Manzese, ndio unashika maiki, si ndio yeye, ndio yeye. Kila pale darajani pale kuna madrasa yake, yani umeingia pembeni kidogo tu hivi utakuta madrasa yake iko pale. Sisi wote ni walimu alhamdulillah, hamna shekhe hapa, wote ni walimu kama nyinyi, na vile vile ni wazazi, maana ni walimu lakini wazazi kama nyinyi, wazazi na walimu kama nyinyi walimu. Kwa hiyo sisi Allah ametuwafikisha katika hayo yale ambayo ametuwafikisha. Tunaomba radhi kwa pale ambapo tutakosea, na tulipopatia basi mtuombe dua ili Allah azidi kutuzidishia katika majambo haya ili kuweza kuwasimamia kwa ufanisi zaidi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Chukua fursa hii kutoka kwa kiongozi wangu Sheikh Ali, Sheikh Umar bin Ali, kwa mapenzi yake akaona na mimi nisimame ili niweze kumalizia kutangaza matokeo. Ilikuwa yeye ndiye mwenye jukumu lake, kama alivyoanza kutambulisha jopo hili la majaji na akaelezea taratibu gani tutazitumia katika kuhukumu mashindano haya, na ilibidi yeye ndo amalizie, lakini kutokana na mapenzi tu akaonelea mimi ndugu yake kijana wake nisimame ili nitangaze matokeo ya mashindano yetu haya ya leo. Na kama alivyosema kwamba nikisimama hapa nikaonekana, hata kesho na kesho kutwa nikaona mitaa hii huenda nikakumbukwa. Huyu ni mmoja kati ya walimu walisimamia mashindano ya Madrasatul Furqani yaliyofanyika tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 1445 ikiwa sawa na tarehe 7 mwezi wa 4 2024. Na kwa hiyo pasi na kutoelisha maneno, niombe high table ya kina baba kwa mashehe hapa isimame pale, kwa sababu kila tunapotangaza matokeo kijana anapita anawapa mikono na kupokea zawadi yake. Kwa heshima na taadhima, ningeomba mashehe tusimame pale ili tuweze kuwatunuku vijana wetu zawadi wale ambao kwa siku ya leo amewafikisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukamata nafasi za juu. Na tukianza na matokeo au washindi wa juzuu 5 wavulana, juzuu 1 wavulana ambao walisoma kabla ya leo wiki iliyopita, mashindano yaliyofanyika Ijumaa, vijana walioshindana siku ya Ijumaa wavulana, aliyebahatika kupata nafasi ya 5, mshindi wa 5 juzu 1 wavulana ni kijana aliyepata alama 96. Jina lake ni Abdallah, baba yake Haji. Huyu ni mshindi wa 5.
Takbir.
Tunaomba atakayesikia jina lake atoke auke mikono, mashehe apokee zawadi yake. Mshindi wa 5 juzu 1, Abdallah Haji.
Naam, Abdallah Haji anapokea zawadi yake hapo. Mashaallah, tabarakallah, Allah amzidishie kheri nyingi sana.
Zawadi yako. Nasr Sultan, changamka kidogo.
Takbir. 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 Takbir.
Mshindi wa nne huyo juzu moja. Mshindi wa tatu juzu moja wa vulana ni kijana aliyepata alama 97, jina lake Omar Mbaraka au Mbaru. Omar Mbaru. Huyu ni mshindi wa tatu juzu moja, alama zake 97.
Takbir.
Allahu Akbar.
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 Naam, kijana huyo mshindi wa tatu.
Naam, huyo ni Omar, mshindi wa tatu. Mshindi wa pili juzu moja wa vulana ni kijana Akram Ali. Akram Ali. Mshindi wa pili amepata alama 97.5. 97.5.
Takbir. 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 Mashallah, tabarakallah. Aya, Allah amjalie kheri nyingi sana kijana wetu kwa kushika namba 2 kwa juzu moja.
Nakata kiuno sasa hivi au kuna stendi nyingine au tengeneza naenda hivi
Leta. Hebu tuangalie.
kati kubwa.
Naam, mshindi wa tano juzu moja amepata zawadi ya kitu gani? Kama pesa kiasi gani? Mshindi wa tano juzu moja.
Haya, huyu amepata shilingi 10,000. Mshindi wa kwanza juzu moja kwa wavulana. Watano. Watano amepata shilingi 4,000, wa nne 5,000, watatu 6,000, wa pili 8,000, wa kwanza 10,000.
Mashaallah. Mshindi wa kwanza juzu moja wa vulana ni kijana Ghazal bin Haj.
Takbir.
Ana alama 98.
Takbir. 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 Naam.
Naam, kijana Ghazal ni mshindi wa kwanza juzu moja. Wazazi, walezi na kila aliyehudhuria katika majlisi hii unaruhusiwa kuongeza zawadi kwa kijana yeyote.
Familia hawana harusi
Umehamasika, kazi kubwa vijana wamefanya, basi unaweza kutoa zawadi. Unaruhusiwa kumtunza hivi sasa baada ya matokeo.
hapo hapo.
Baada ya matokeo ni ruhusa kutunza mzazi, mlezi na yeyote aliyehamasika. Naam, hawa walikuwa ni washindi wa juzu moja wa vulana. Tunakuja upande wa wasichana juzu moja. Mshindi wa tano juzu moja wasichana ni binti huyu Nihlat Yusuf.
Mashaallah, mashaallah, tabarakallah.
Takbir.
Allahu akbar.
Nihlat Yusuf
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
amepata alama 91.25.
Zawadi yake anapata shilingi 4,000. Mashaallah.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Takbir.
Na baba yake yuko hapa.
Naam, najua atamtunza kama si hapa nyumbani.
Baba kijana huyu. Mashaallah.
Mshindi wa nne juzu moja wasichana ni binti Yusra binti Omar Mputo.
Mashaallah, tabarakallahu fik.
Yusra Omar Mputo amepata alama 91.26.
Naye zawadi yake ni shilingi 6,000.
Takbir.
Mashaallah.
Takbir.
Allah.
Takbir. Takbir. Takbir.
Hongera sana.
Mshindi wa tatu juzu moja wasichana Ni binti huyu Thaurat Salum. Thaurat Salum mshindi wa tatu, amepata alama 94.
Mashaallah. Mashaallah, tabarakallahu fik.
Anakimbia kimbia wazee wenyewe hata leo.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Zawadi yake.
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Na zawadi yake amepata shilingi 8,000.
Ana haraka kweli yani.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Mashaallah. Hongera sana.
Mshindi wa tatu. Buri kafiki, mashaallah. Mshindi wa pili juzu moja wasichana, Balkis Ramadhan.
Allahu akbar.
Balkis amepata alama
Allahu akbar.
Hiyo familia hana.
94.5.
Mashaallah.
Balkis, harakisha kidogo.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Akbar.
Allahu akbar.
Naye mshindi wa pili amepata shilingi 8,000.
Allah.
Mashaallah.
Mshindi wa kwanza juzu moja wasichana ni Bi Khadija binti Haji.
Allahu akbar. Subhanallah.
Khadija binti Haji ni mshindi wa kwanza na alama zake ni 94.75.
Mashaallah, tabarakallahu fik. Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Allahu
Takbir!
akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Barakallahu fik wa jazakillahu khair. Allah akuzidishie na kujalie kheri nyingi.
Haya, wazazi wake wako hapa, jana anakuja.
Mashaallah, hao ni vijana wetu aliwafikisha Mwenyezi Mungu kushindana katika juzuu moja. Vijana walishindana juzuu mbili, washindi nao ni watano, lakini grupu hili wamechanganywa wavulana na wasichana grupu moja. Mshindi wa tano juzuu mbili ni kijana anaitwa Sumaiya binti Ramadhan.
Allahu akbar.
Sumaiya binti Ramadhan ni mshindi wa tano, amepata alama 93.75.
Alhamdulillah.
Takbir!
Sumaiya Ramadhan.
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Na hayupo.
Labda kwa wakati anakuja, huyu ni binti ambaye anasoma darasa la 7. Kwa kweli nimegombana sana wazazi wake, walimu naelewa changamoto za watoto wa darasa la 7. Mpaka mzazi alikuwa shakata tamaa aseme asisome. Lakini nimempambania, nimemtengeneza kisaikolojia, alhamdulillah, Allah amefanya kila la khair.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu amzidishie.
Shukran. Amen.
Takbir!
Jazakallah ya Sumaiya. Na mshindi wa nne
Zawadi yake ni shilingi 6,000. Mashaallah.
6,000, mashaallah. Mshindi wa nne juzu mbili ni kijana Mas'ud Khalfan. Mas'ud Khalfan ni mshindi wa nne, amepata alama 94.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Zawadi yake ni shilingi 7,000.
Mashaallah.
Mashaallah. Wazazi wake wapo, wamuongezee. Mashaallah, amefanya kazi kubwa.
Kazi kubwa amefanya kijana. Mshindi wa tatu juzu mbili ni kijana Ibrahim Kombo. Ibrahim Kombo ni mshindi wa tatu juzu mbili, alama
Mashaallah, mashaallah, tabarakallahu fik.
Takbir!
zake
Allahu akbar. Allahu akbar.
94.23.
Allahu akbar.
Takbir! Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Mashaallah. Wakati anachukua zawadi, labda niweze kidogo, kijana huyu amekuwa na changamoto, mama yake anaelewa. Kwa kweli juhudi amezifanya. Muda mwingine alikuwa anajificha uvunguni mwa kitanda, hataki kuja madrasa. Lakini akafanya mambo ya ajabu sana. Mashaallah, Allah akulinde yani.
Na hiyo kujificha uvunguni mwisho itakuwa leo hii baada ya matokeo insha Allah. Bilal
Allahu akbar.
Samia Fadhil Bilal amepata alama 94.75.
Mashaallah. Mashaallah, tabarakallahu fik.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Naam, vijana wetu wamefanya kazi kubwa sana.
Na zawadi yake shilingi 10,000. Wazazi mwangalie kwa jicho la tatu kabisa, amefanya kazi.
Kwa hisia kali mno mpaka watu wazima tumetokwa na machozi, na hii ndo Qur'ani tukufu.
Allah.
Takbir!
Allah, na zawadi yake shilingi 15,000. Mashaallah.
Na moja kwa moja tunaingia Vijana walioshindana katika grupu la juzu tatu. Juzu tatu, mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu ni binti huyu Lujaina binti Sultan.
Allahu Akbar, mashaallah, tabarakallah.
Mashaallah. Huyu ni mshindi wa tatu, maksi zake 92.25.
Wakati tunatangaza hapo, labda niwaeleze kuna vijana wengi walikuwa juzuu tatu lakini zilikuwa hazijakaa vizuri. Kwa sababu zile tumejitoa, wakabaki watatu. Kwa sababu mmeachia nafasi. Haya.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allah.
Allahu Akbar.
Sasa na zawadi yake huyu ana shilingi 10,000. Allahu Akbar.
Mashaallah. Huyo ni mshindi wa tatu. Mshindi wa pili binti vile vile huyu Hafsa binti Omar.
Allahu Akbar.
Hafsa binti Omar ni mshindi wa pili, amepata alama 96.25.
Mashaallah. Mashaallah, tabarakallah fi.
Takbir!
Kidogo Hafsa.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allah.
Mashaallah, tabarakallah wa jazakillahu khair.
Huyo ni mshindi wa pili.
Mashaallah, hongera sana.
Na mshindi wa kwanza juzu tatu.
Na mshindi wetu wa pili amepata shilingi 15,000. Mashaallah.
Mashaallah. Mshindi wa pili 15,000 za Tanzania.
Naam, naam, naam.
Inshallah.
Tulete mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza juzu tatu ametubeba mababa.
Nani huyu?
Huyu ni mwenzetu Muzammil bin Ali.
Ehe, mlete. Allahu Akbar.
Tumetoka kidedea katika grupu hili.
Asante sana.
Nafasi ya kwanza tumeshinda kina baba. Muzammil ni mshindi wa kwanza, alama zake ni 97.
Takbir!
Allah, Allah, Allah.
Takbir! Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Naam, hii ndiyo Qur'ani tukufu na huu ndo uzuri wa Qur'ani.
Hongera. Na zawadi yake huyu amepata shilingi 20,000.
Allah. Sikukuu nzuri. Inshallah 20. Kila mmoja ni mshindi wa tatu amepata alama 96.5.
Mashaallah, tabarakallah. Mashaallah, mashaallah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Naye zawadi yake shilingi 15,000. Mashaallah. Hongera sana.
Huyo mshindi wa pili.
Hongera sana.
Mshindi wa tatu. Mshindi wa pili juzu Farhat binti Ali.
Ewa tatu. Allahu Akbar.
Farhat binti Ali ni mshindi wa pili.
Allahu Akbar.
Mshindi wa tatu msichana, mshindi wa pili msichana.
Allahu Akbar.
Wameongoza hawa. Tunasikilizia mshindi wa kwanza. Mshindi wa tatu, wa pili bado.
Takbir! Takbir! Takbir!
Allahu Akbar. Naye zawadi yake ni shilingi 20,000. Mashaallah.
Mshindi wa tatu msichana, mshindi wa pili msichana.
Wataka picha pige wewe tumalizane.
Mshindi wa kwanza juzu 4 ni kijana anaitwa Fahad bin Hassan.
Nani? Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Naam, kina mama amepata wawili.
Naam, naam, naam.
Wawili mmoja
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
atakaye mpiga.
Takbir!
Allah. Naye
Takbir!
zawadi yake shilingi 30,000. Sikukuu hiyo.
Naam, tunatangaza matokeo ya grupu la mwisho.
Naam.
Mshindi wa tatu juzu 5.
Allahu Akbar.
Sio mshindi wa tano, ni mshindi wa tatu juzu 5.
Mashaallah.
Pia.
Tumeelewana vizuri.
Mashaallah.
Takbir!
Mursal Ali amepata alama
Allahu Akbar.
Takbir!
Allah.
97.25.
Mashaallah. Naye zawadi yake amepata shilingi 20,000.
Mashaallah. Mshindi wa pili. Mashaallah.
Kwenda hapo.
Napendeza mzazi kumpongeza kijana kubwa.
Nashukuru sana.
Mashaallah. Maalim ni Msimbazi wewe. Maalim Msimbazi yo. Msimbazi yo.
Msimbazi.
Nimemuona.
Kwa kweli huyu mzazi tumpongeze na wazazi wengineo. Watoto wanaoona wote anakamata namba ni watoto wake.
Mashaallah.
Mshindi wa pili.
Naam.
Salhia binti Abdullah. Salhia Abdullah ni mshindi wa pili, amepata alama 97.5.
Allahu Akbar. Mashaallah. Mashaallah.
Takbir!
Mashaallah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Allahu Akbar.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Si afanye Mquraish afanye
Mashaallah, huyu zawadi yake.
Yule watatu wamekosa na robo, huyu ana robo, 7 na robo, huyu ana 7 na nusu.
Ngapi kwanza? Mbili. Juzuu ya 5.
Kuonyesha ushindani ulikuwa mkubwa.
Mashaallah. Hongera sana, hongera
Mwaka
Ndio maana ndugu
sana.
21 zake.
yangu Omar alisema huyu
Nani?
Hiyo picha.
anaifuatia namba 4 na namba 5 mpaka namba 6.
Piga kwa lata hivyo.
Kama watu walikuwa na uwezo na wao walikuwa na kheri.
Haipo.
Naam. Mshindi wetu amepata shilingi 30,000.
Mashaallah. Mshindi wa tatu wa pili 30,000 eh?
Naam.
Mshindi wa kwanza juzu 5.
Mtu
Ehe.
Mshindi wa kwanza juzu 5
MQuraish kabisa.
Mlete.
ni kijana aliyepata alama 98.
Ndio.
Babu yake anaitwa Said, baba yake anaitwa Saif, na yeye mwenyewe anaitwa Khalid.
Naam. Ndio. Mashaallah. Allahu Akbar.
Takbir!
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 Allahu Akbar. Mashaallah, tabarakallahu fi. Mashaallah. Naye zawadi yake ni shilingi 50,000.
Mashaallah. Oh. Siku nzuri. 50,000 hii iliandaliwa na kamati na kwa wazazi kipati 50,000 laki.
Naam.
Naam. Hayo ndio matokeo.